Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo. Karibuni kwa mara nyingine tena kwenye Simba Show. Jina langu ni Abdul Karim Simba. Naam, leo nipo na Sheikh Muhammad Bahero Abu Abdul Kafi, yani wewe jina ile ambayo yote ni nzuri, mkabidhi Sheikh wangu hapa, maana katika Sheikh ninaokubali mmoja wao ndiye. Karibu Sheikh katika program. Shukran kwa muda wako.
Mashallah, shukran sana. Barakallahu fika.
Mashaallah. Ustadh, leo nataka tuzungumzie mada ambayo inatatiza katika society ama ndio chanzo cha mambo mengi kuharibika katika mujtamaa. Mojawapo ni zinaa. Kule kukithiri kwa zinaa, Sheikh wangu, unaizungumziaje? Au ni yapi ambayo yanasababisha zinaa kukithiri?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kitu cha kwanza ambacho kwamba nataka mtazamaji na sisi tufahamu ni kuwa kitu kinachoitwa uzinifu ni kitu ambacho kwamba hakipendwi na yoyote pasi na kuangalia dini. Yoyote ambao kwamba ameumbwa na Allah tabaraka wa taala ameumbwa kwa nature na uhalisia wa kuchukia kitu kinachoitwa uzinifu. Ndio kwa maana hiyo mtu anaweza zini lakini hafurahiki mke wake aziniwe, binti yake au yoyote katika familia yake. Hii ni kuonesha kwamba ni kitu ambacho kwamba sote hatukipendi. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili tunasema ya kuwa kwa nini zinaa imekithiri kwa sasa? Kila kitu kina sababu. Kila kitu kina sababu. Sasa hii bila shaka ni wakati ambao kwamba fitina imeenea sana, fitina iko nyingi sana. Ndio wakati ambao kwamba inafaa wa vijana wengi waoe kushinda zamani. Lakini subhanallah, ukiangalia zamani fitina ni chache, lakini kuoa kulikuwa na wepesi. Sasa hivi fitina ni nyingi, lakini kuoa kumekuwa na uzito. Na siku zote halali ikiwa nyepesi, basi watu watakuwa wazito kufanya haramu. Na haramu ikiwa nyepesi, basi watu watakuwa ni wazito kufanya halali.
Kweli.
Ndio saa hizi haramu imekuwa nyepesi, lakini halali imekuwa nzito zaidi.
Naam. Imekuwa nzito. Sahihi.
Ndio kaona wengi waliokuwa na udhaifu wa imani wakimbilia kuzini.
Naam. Kweli.
Nakumbuka kuna kijana mmoja rafiki yangu nilimwambia, Sheikh, fanya bidii uoe, fanya bidii uwe na jiko, kwa sababu Imam Shafi rahimahullah taala anasema sababu ya uandawazimu ni kuwa bachelor na sababu ya kutoa uandawazimu ni kuoa.
Allah. La ilaha illa Allah.
Sasa nasikitika sana kusema ya kuwa yoyote ambaye kwamba ni bachelor ana upungufu wa akili, kwa sababu huwezi kujua akili yako iko na nguvu kiasi gani mpaka pale utakapopata mtu atakaye kukuvuruga na wewe ujue namna gani utamweka sawa.
Kweli.
Hapo utajua akili yako iko na nguvu kiasi gani.
Akili yako iko na sahihi.
Kijana huyu nilimwambia aoe, akanipatia mashairi mazuri sana. Napendelea mtazamaji asikize hayo mashairi.
Naam.
Akasema 500,000 milioni mahari ya Mshwari, kwani haya myaoni, mahari nyumba gari, 500 mfukoni yaibua hatari. Kwa hiyo 500 yaibua hatari ikiwa wataka kuzini, lakini ikiwa wataka kuoa lazima utoe 500,000 milioni mahari ya Mshwari. Ndio hivyo hivyo mwingine akasema, waacheni waolewe, msiwafanye mitaji, wanachotaka wapewe, si nyumba gari bajaji, wakijua hata wewe ila mimi sikitaji.
Yeah. Ah.
Bila shaka tunafahamu ya kuwa ni kitu gani ambacho kwamba mabinti ama wanawake wanakihitajia kwa waume.
Inshallah. Naam. Naam.
Kwa hiyo sababu kuu ya kwanza inapelekea watu wazini baada ya kuwa mtu yuko na udhaifu wa imani ni pale watu walipowekewa mahari ya juu zaidi. Leo mabinti zetu wamefanywa ni kama bidhaa ambayo kwamba inaekezwa ingojee wakati ambao kwamba itauzwa ipatikane pesa nzuri. Na kitu ambacho kwamba wengi wameshindwa kukielewa ni kwa kuwa watu wanadhania ya kuwa mahari inatolewa kujulisha thamani ya mke, na hiyo si sababu ya kutoa mahari.
Kweli.
Mahari inatolewa kujulisha mume yuko na uwezo kiasi gani wa kubeba majukumu, lakini mahari haionyeshi thamani ya mke, kwa sababu nafsi ya mtu haiwezi patiwa thamani ya kitu chochote.
Naam. Kweli.
Wewe waonaje? Si ichukuliwe nafsi yako tu, ba ichukuliwe jicho lako tu moja, uambie utapewa 100 millions, ni nani atakubali?
Kweli.
Ichukuliwe tu afya yako ili uwe mgonjwa mwingine apate afya yako, upewe mali yote ya duniani, ni nani atakubali?
Hakuna.
Hakuna yoyote atakayekubali hilo.
Kwa hiyo hii inafahamisha kwamba mahari yatolewi kujulisha thamani ya mke, mahari yatolewa kujulisha kwamba mume anaweza kubeba majukumu, lakini hili watu wamelikosa.
Kweli.
Ndo mwingine mshairi rafiki yangu anaitwa Abu Luqman akasema ya kuwa tuoe tuwanusuru, wapate nao sitara, mahari sio ushuru, kodi wala mshahara, tusiwaite kunguru, mwisho ni kwetu hasara.
Mashaallah. Naam. Mashaallah. Naam.
Kwa hiyo pointi ya kwanza ndugu yangu Abdul Karim Simba ni ujue ya kuwa mahari yalipokithiri akawa mengi, basi uzinifu umekithiri.
Naam. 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 Naam.
Swali ambalo kwamba nakuuliza wewe na mtazamaji, je, kuna mwanamke bora kushinda wake wa Mtume?
Naam. Hakuna.
Je, kuna mwanamke bora kushinda binti za Mtume?
Hakuna.
Na ukija kupiga mahesabu, binti yake Mtume Fatima ama binti wengine wameolewa kwa mahari isiyozidi 10,000.
Naam.
Kwa nini hawa sasa waolewe kwa mahari mingi kushinda wanawake bora kama hawa?
Sahihi.
Na mahari yakiwa makubwa yanazalisha madhara aina nne.
Naam.
Wajua watazamaji, mahari yakiwa makubwa yanazalisha madhara aina nne.
Nazidisha madhara.
Dhara la kwanza, ndoa ile inakosa baraka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aisaruhunna mauna abrakuhunna, yenye gharama chache ndio yenye baraka.
Naam. Ndio yenye baraka.
Bimaana ikiwa na gharama nyingi, basi hapo inakosekana baraka.
Baraka.
Nikisema gharama nyingi sikusudii 100,000 wala 50,000 wala 1,000,000, la, inategemea huyo anayetoa yuko na uwezo kiasi gani.
Naam.
Kuna mtu ambao kwamba ataambiwa atoe 50,000 kwake atakuwa na uzito kana kwamba ameambiwa atoe 50,000,000, na kuna mtu ataambiwa toa 50,000,000 kwake itakuwa na wepesi kana kwamba ameambiwa atoe shilingi 20.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inategemea na mtu hali yake ilivyo. Kwa hiyo mahari yakiwa makubwa, baraka kwanza yakosekana.
Mashaallah. Naam. Sahihi.
Pili, mke katika nyumba anakuwa kama mtumwa, hawi kama mke, hashauriwi chochote.
Naam.
Angalieni sasa hivi wanawake wengi waliokuwa katika majumba ya kitajiri wanapewa gari, wanapewa mali, wanapewa kila kitu, lakini utashangaa mwanamke anayeishi katika maisha kimaskini yuanona, anayopata afya, lakini mwanamke anayeishi kwa nyumba ya kasri yuwazidi kukonda kila siku.
Naam. Naam. Ndio.
Yeye hajachukuliwa kama mtu partner anayeshirikiana na mume wake katika maisha, amechukuliwa kama mtumwa aliyenunuliwa.
Ndio.
Mahari yakiwa makubwa, madhara ya tatu ni kuwa ndoa hiyo haisalimiki na uasidi, inakuwa ni yenye kuhusudiwa, kwa sababu wengi wanaona neema zile ulizodhihirisha kwa mahari mengi, na siku hizi imekuwa ndoa ni watu kukomoana.
Kweli.
Saa hii imefikia wakati hata wanaokaribishwa katika holi wanawekewa madera, wanawekewa bahasha za pesa, na yule atakayekuja baadaye ataka kufanya zaidi ya huyo alimtangulia. Kwa hiyo ni kukomoana, na hapo uasidi unazidi, ndo ndoa hazipati kudumu.
Maholi nini, ndio. Kweli.
Unaona mtu ameolewa hana tatizo, mara mpatana na maradhi ya ghafla yasiyoeleweka ametoka wapi.
La ilaha illallah.
Dhara la mwisho kubwa kabisa mahari yakiwa makubwa ni kuwa mwanamke akiteswa na yule mume hana uwezo wa kujivua, kujitoa katika ndoa, kwa sababu kitu kikubwa atakachokishika mume, nirudishie mahari yangu nikuache.
La ilaha illallah.
Na hapo mke pesa zishatumika kwa maholi, gharama zishakwisha, hana uwezo wa kurudisha chochote kwa sababu gharama mahari yalikuwa makubwa.
Kweli. Shakwisha.
Sasa inabidi avumilie kubakia katika ndoa na mtu ambaye kwamba yeye hampendi na yeye huyo mtu hampendi huyu, yani mke hampendi mume na mume hampendi mke, bali ni ile nitakukomoa, nilitoa pesa nyingi kukuoa, sikuachi hivi hivi.
Naam.
Na hapo ndipo mtu anaumia.
Kweli.
Kwa hiyo sababu kuu ya kwanza inapelekea uzinifu kukithiri, wingi wa mahari.
Wa mahari. We, mashallah, mashallah. Ustadh ameweza kutueleza maneno ambayo uyatakiwa uyatafakari. Sasa tumalizie hapo
Wewe ndio unasema. Wewe ndio unasema.
lakini tumechukua dakika nyingi hapo.
Dakika ngapi?
Dakika ngapi hizo? Itakuwa kama 10 hivi.
Kata.
Wacha nimalize. Naam, tupo na Ustadh Sheikh Muhammad Bahero. Tunashukuru kwa muda wake, tunashukuru kwa mawaidha yake yaliyokuwa mazuri na yenye kusafisha nyoyo yani zaidi, na mafhumu ni ya high level. Mashaallah, Allah amzidishie katika elimu yake na mbarikie zaidi, ili sisi tuendelee kunufaika kutokana na ilmu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa tunaona tumefika mwisho wa programu yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.